Ni namna gani unapaswa utembee naye? Kwamba ninapaswa nitembeeje na Bwana? Na je, ninatembea naye kwa usahihi? Ninatembea naye kwa usahihi? Haleluya. Tunatembeaje na Bwana? Kutembea na Bwana inamaanisha kwamba ni mahusiano gani, unahusianaje naye na Bwana? Unahusiana naye vipi? Sasa hizi tunasema Mungu ni mwema, Mungu ni nini, lakini Mungu hajabadilika kuwa moto ulao. Haleluya. Hajaacha kuhukumu dhambi. Anasema neema imefunuliwa kwa wote. Na hiyo hiyo neema yatufundisha kukataa nini?
Kila ubaya.
Ubaya. Watu wanasema tuko kwenye neema. Sikiliza nikwambie, hujaijua neema, usomi neno. Neema cha kwanza inachofanya ni kukubadilisha na kuanza kukwambia kwamba ubaya acha,
Haleluya.
dhambi acha, machukizo acha, makufuru acha. Ndiyo kazi ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema sio kumzoelea Mungu kama wengi wanavyodhani. Haleluya. Kiasi kwamba mtu anamwendea Mungu amechomeka na mkono mfukoni. Anaomba huku amechomeka mkono mfukoni. Bwana akufunulie protocol ya mbinguni inavyojioperate mbele za Mungu. Tusome neno. Wanaanguka. Hawamtazami hata uso. Ni mtukufu. Ni mtakatifu. Haleluya. Leo tumetunga na nyimbo hello mbinguni. Nataka hiki. I say. Tumemzoelea Mungu. Tumesahau utakatifu wake, na shetani anafurahia hicho sana kwa sababu analipepeta kanisa kama ngano. Haleluya. Anajua bila nguvu za Mungu watabaki hivyo. Ndio maana watu wamekuwa kama vichaa. Wakisikia mchanga unauzwa upako mbio, pipi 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 pipi. Kaenda kachota. Akisikia sijui nini, kaenda. Kanisa limekuwa kama wenda wazimu. Adui anafurahi. Yaani kutokumjua kwako Mungu, kutokumtii kwako Mungu, udunia wako unaoleta katika kanisa ni mtaji kwa shetani. Anasherekea kwa sababu anajua hutawahi kumuona Mungu na nguvu zake kwenye maisha yako. Matokeo yake ataishia utakufa, na sio tu kufa, utakufa katika kanisa na utaingia jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tupo katika hatari kubwa sana. Lakini hapo hapo bado Mungu anamtafuta atakayesimama palipobomoka. Na anasema amuoni. Mimi na wewe ni kuangalia wapi tumeanguka. Ili tunapotaka kusimama mbele za Bwana, tusimame, sio kupoteza muda. Hakuna kitu, mimi sipendagi kufanya kitu kwa kupoteza muda. Tusimame mbele za Mungu, tujue kwamba mimi ninajua sasa nimejitakasa, niko sawa, nimekubaliana. Toba ya kwanza inaanza na mimi, ili nitakaposimama mbele za Bwana, Bwana anitazame. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu yapate kibali mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Daudi anasema katika kile kitabu cha Zaburi 18. Fungua na mimi kitabu cha Zaburi 18. Anzia 20 mpaka 26.
Zaburi 18 kuanzia 20, neno la Mungu linasema, Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu, akanilipa.
Sawa sawa na usafi wa mikono yangu akanilipa.
Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu.
Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumuasi Mungu wangu.
Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu,
Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu,
wala amri zake sikujiepusha nazo.
wala amri zake sikujiepusha nazo.
Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake,
Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu.
nikajilinda na uovu wangu. Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu,
Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu,
sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake.
sawasawa na usafi. Pause hapo kwanza. Sawasawa na usafi wa mikono yake.
Mbele zake.
Kwamba huyu Mungu anajibu sawasawa na usafi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapomwendea Mungu, tunaposimama, tunapoomba, kwamba kuna mambo mawili. Kuna kuomba tukawa tumepoteza tu muda, lakini kuna kuomba na kutakabaliwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kigezo ni usafi wako, ni utii wako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Mungu anakuangalia, anakuona mtu safi, aliyejidhabihu, mkamilifu, asiyekuwa na waa. Haleluya. Sio unaenda mbele za Mungu, umevaa lile wigi, Jezebeli anapungia na unapiga magoti, yeye anamwambia baba, mimi niko hapa kichwani, mimi niko tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mkorogo na rangi mbili, anamwambia mimi niko tu hapa baba, angalia nako zilivyo nyeusi. Alijichubua kukagoma huko. Mimi niko tu hapa, nimekuwa natembea naye, mimi ni best friend wake, hata kaniacha kule nyumbani, ama kakopo kingine anacho kwenye pochi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu anavukiza uvumba. Si Bwana anasema anatafuta wamama wanaojua kuomboleza. Wapo wamama katika kanisa wana machozi, lakini vigezo havipo. Lakini Bwana anasema anamtafuta anaye atakayeweza kusimama, hamuoni. Na ni maombi yangu Bwana ampate kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani ni mshtaki, maandiko ndivyo yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unapoenda mbele za Bwana, ujue yako mashtaka mengi yatapitishwa kwako kutokana na namna ya ukaidi wako ulivyo. Ndio maana ni Bwana anamtakabali tu aliye mtakatifu, mwenye mikono safi, anayesimama mbele zake, ambaye amepimwa katika usafi na utakatifu. Haleluya. Haleluya. Iwe ni baba, iwe ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kanisa lilivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafukiza maombi, adui anakushtaki sawa sawa na nini? Si kitu kingine. Haleluya. Wakati Roho wa Bwana ananisaidia, akawa ananisaidia kwa habari ya makufuru, kwamba chochote ambacho unakifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo tunavifanya afu tunadhani, watu wanadhani makufuru labda ni kumtukana Mungu tu. Lakini Roho wa Bwana anasema hata pale ambapo huridhiki na rangi ya ngozi ambayo Mungu kakupa ukajibadilisha, ni kufuru mbele za Mungu. Ina maana unamwambia Mungu kazi ya mikono yako ina dosari. Ibilisi ndio amejua kunitengenezea kakitu ambako kananifanya nimekapaka, kananifanya najisikia comfortable. Ile namna ulivyoniumba ina kasoro. Unaitukana kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Vivyo hivyo kwenye nywele zetu, vivyo hivyo kwenye kila kitu. Haleluya. Lakini tunalia, Mungu tusikie. Alikuwa anaongea mtumishi hapa, anapiga kelele. Baba, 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 baba. Anakuja baba yako Ibilisi. Yaani kama unaita Ibilisi, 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 si ndio umembeba? Si ndio unamuabudu? Si ndio umempaka toka juu mpaka chini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akimwangalia bibi harusi haoni utukufu wake. Kwanza hamuoni. Toka juu mpaka chini ni Ibilisi. Kama ni vijana viduku toka juu mpaka chini, wana baba yao, wanaleta mfumo wa baba yao Ibilisi ndani ya kanisa, na wanategemea Mungu aendene nao kwa sababu eti anajua kuimba.
Sauti hata paka anayo. Bwana Yesu asifiwe. Utamshangaa sana Bwana anasema, Yesu anasema wakinyamaza atainua hata mawe, kwamba bora sauti zitoke kwenye mawe yasiyokuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Maana kiburi kimeingia katika kanisa, watu wanaona kwamba mimi nina upako, mimi nina mafuta. Sikiliza nikwambie, huo upako wako hakuna mahali unakokupeleka. Bwana anatafuta mtakatifu amtumie kutenda vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amtumie kuwafikia wengi. Nilikuwa nawaambia mahali fulani, nikamwambia unaenda kumhubiria mtu, unamwambia Yesu anakupenda. Sawa sawa. Kama ni kijana saizi umevaa mnyonyo. Umevaa mnyonyo tena uko huku juu saizi ni don't touch. Sawa sawa, na kiduku. Unamwambia Yesu ni mzuri, anakupenda, anaweza kukusaidia, anaweza. Huyo Yesu ambaye ameshindwa kukubadilisha wewe, kwanza anawezaje kumbadilisha yule? Yaani ina maana kwako, kwa muonekano ulionao wewe ni mission failed. Tena failed with zero. Muonekano wako tu unaoenda kumwendea kumpelekea habari njema ni mission failed. Yani mission ya Kristo kwako wewe imefeli. Alafu unampelekea mtu eti Yesu anaweza kukubadilisha kutoe kwenye ulevi, anaweza kukubadilisha. Ameshindwa vipi kukubadilisha wewe muonekano wako mfanane huyo Yesu aje amsaidie? Yaani ina maana kama kitu kidogo kama mavazi na muonekano Yesu ameshindwa, anawezaje kumbadilisha mlevi? Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi ndio tumemwaibisha Yesu na tumetangaza kushindwa kwa Yesu. Ndio maana msiba mkubwa unapaswa uanze katika kanisa. Ni sisi ndio tumeizimisha nguvu ya utendaji ya Yesu. Tumebaki na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupenda, umevaa uchi. Huo ameshindwa vipi kukubadilisha wewe ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka toba. Bwana anataka matengenezo. Anatafuta mkamilifu atakayesimama. Tunaposema tunasimama mahali palipobomoka, sawa sawa, utoke wewe kwanza palipobomoka. Wewe mwenyewe umebomoka. Utoke kwenye kubomoka kwako, ndipo usimame kikamilifu, Bwana akutumie kuwatoa wengine. Mwizi hawezi kumkomboa mwizi mwingine. Mfungwa, wewe uko kwenye gereza lako, alafu unasema Bwana mimi niko tayari nitumie. Utasema miaka 10 ijayo hata kutumia, kwa sababu uko kwenye gereza. Alafu unamwambia Bwana mimi niko kwenye hili gereza, wewe nisaidie tu. Wale wengi wamefungwa kule Tanzania, tuassume Tanzania imefungwa kwenye gereza kubwa. Kwa hiyo unamwambia Bwana mimi nitumie nikawatoe wale. Cha kwanza inapaswa utoke kwenye gereza wewe kwanza, ndipo uweze kuwaendea. Bwana Yesu asifiwe. Huna ujasiri wa kuwaendea. Ndio maana kanisa halina nguvu ya kuleta mabadiliko, kwa sababu lenyewe limekosa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana haponyi tena. Maana anajua kuna vitu akivitenda Bwana, akiendelea kuiachilia nguvu yake katika upotovu ulioko katika kanisa, watu wataona kumbe tunaweza tukapotoka, na Bwana akaendelea tu kutembea, akakubaliana tu na sisi. Ndio maana Bwana saizi ameivuta nguvu yake, amewaacha wanadamu wako wanahangaika, wanarandaranda kule. Akisikia nani amekuja kaenda, Patricia amekuja kaenda, sijui nani amekuja, wanaenda kuzitafuta nguvu za Mungu. Lakini nguvu za Mungu zikoje? Ziko katika utakatifu. Anasema anakaa pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Hapo ndipo anapokaa. Umetubu, umebadilika. Maana njia ya kutembea na Mungu ni rahisi, uovu uondolewe. Ndipo anasema anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio hata kufellowship, sio kusema kwamba hata anamkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Amesema anakaa pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kufanya nini? Na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunamtafuta Mungu yuko wapi? Kumbe Mungu yuko upande wa pili wa mabadiliko yako, wa wewe kumuelewa, wa wewe kumjua, wa wewe kukubaliana na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na akikaa pamoja na wewe sasa, kama hiyo ndiyo njia, utaweza kusemezana naye kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana nje ya wewe kujitiisha kukaa naye, hawezi kusema na wewe, hawezi kukutumia kwa ajili ya wengine, maana hakai na wewe.
Hakuna ukaribu, hakuna fellowship naye. Hakai na wewe. Kwa sababu hawezi akakaa na compromise ulizonazo. Hawezi akakaa na mfumo ulionao. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Bwana anatuelekeza leo kwamba gharama ya mdhamini ni ipi? Ni sharti awe huru kwanza. Gharama ya mdhamini. Tunataka kuwa wadhamini. Mdhamini sharti la kwanza anapaswa awe huru, asiyeshtakiwa mahali popote. Kwa namna Bwana anasema kwamba anamtafuta kumuona, ina maana hajaona mtu ambaye yuko huru, ambaye anaweza kufanyika mdhamini wa wengine waweze kuwekwa huru. Luka 9:23 anasema, 9:23, Lydia.
Luka 9:23. Neno la Mungu linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata,
Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata,
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku,
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate.
anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake,
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakaye isalimisha.
ndiye atakaye isalimisha. Kwamba yule ambaye Bwana anataka kumfuata Bwana anapaswa ajikane. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama hatujapatikana kama kanisa watu ambao tunamfuata Bwana, tunamuambata Bwana, hatuwezi kuwasaidia wengine kumwambata Bwana. Huwezi ukampa mtu kitu usichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Bwana wetu Yesu Kristo anasema ambaye anataka kumfuata ajikane nafsi yake. Kwamba akubali matengenezo, akubali ameokolewa, ajikane na yale yote aliyokuwa anayatumikia, ajitwike msalaba wake, amfuate. Bila hivyo sahau kutumika na Bwana katika kuwasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishia kutumika kuwafariji wengine kwa mambo ya mwili, lakini mambo ya umilele ambayo yamebeba uzima wa milele mbinguni hayatakuwepo. Kwa sababu gani? Hatumwambati Bwana, tumekataa kujikana. Bwana analiita kanisa katika mwito wa kujikana. Bila kumwambata Kristo hatuwezi kuwasaidia wengine. Msaada wetu kwa wengine upo kwenye kujikana sisi na kumfuata Kristo. Ndipo ambapo tutawasaidia wengine kujikana na kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ambapo tutalisaidia kanisa, tutalisaidia taifa kujikana na kumfuata Kristo. Halitaweza kumjua Kristo kama sisi tumesimama kwenye crossroad, hatujui tunapoelekea. Tunatamani ya huku, tunatamani ya huku, tunatamani ya huku. Hatuwezi kulisaidia kanisa wala taifa wala jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana jamii yako pia inahitaji toba ya kumaanisha itokayo kwako, itokayo kwako kwa mikono safi utakayoinua mbele za Bwana. Wewe ukiwa umekubali kujikana na kujitoa, huwezi ukawa upo unafanana vingine na wao alafu unataka uwatoe wao eti waje wamfuate Yesu, na wakati wewe upande mmoja, mguu mmoja upo kwa Yesu, lakini kuna vitu vingine bado mnafanana nao na sio vya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo tunauona moyo wa Kristo unavyougua anaposema hakumuona.
Na wala hajasema kwamba alimpata, hakumuona. Kwamba kuna mwanguko fulani katika kanisa. Kuna ukaidi fulani katika kanisa. Mungu daima ni wa rehema, yuko tayari kuextend rehema zake, lakini anataka kitu cha kutuliza moyo wake, na hiyo ni watu walioamua ambao watasimama mbele zake. Lakini akitazama anasema haoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana anasema hata apendaye ndugu ama apendaye nini mwana ama nini zaidi yake hamfai. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ambacho umekuwa ukikipenda sana unaona kwamba mimi hapana. Kwa hiki mimi acha tu nikikumbatie tu Bwana, kama nitakosa mbingu nikose tu. Kama nitafanya nini humfai Bwana. Yaani kutokumfaa Bwana inaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ambayo Bwana anataka tumuelewe kwa macho mawili, tumjue, kwa fahamu zetu tumuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na maarifa sahihi ya kutusaidia kumjua, kumuelewa na tuelewe namna ya kutembea naye ili aweze kututumia kuweza kufanya mageuzi. Mageuzi hayafanyiki kwa inspirational talks, kutiana moyo, utapokea nyumba, gari, sijui fedha kwenye akaunti yako. Sikiliza nikwambie, itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yake jehanamu? Kumbe kwa upande mwingine baraka hizi ziko katika mfumo wa utakatifu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 utaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba zipo katika mfumo. Utakatifu ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni mfumo ambao Mungu aliuweka kwamba huo mfumo umsaidie mwanadamu kupata access na yote yatokayo enzini pa Mungu. Ni baraka, ni uzima, ni afya, ni utoshelevu, ni kila kitu, ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu wanatoka nje ya mfumo, wamecompromise mfumo na wanataka wafurahie baraka zilizoko katika mfumo. Matokeo yake shetani ameleta mifumo mingi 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 ya kuwasaidia wapate, lakini mwisho wa siku wameishia majuto. Wamenyweshwa hadi maji ya maiti. Wamekunywa mafuta viungo vya watoto wachanga. Wanautafuta upako.